Kutuletea hapa theolojia zako za urongo. Ti watu wakifa wanaenda mbinguni. Na Yesu atakuja afufue nani? Na wote wako mbinguni. Alafu vile wanasema mtu akifa anaenda mbinguni wanalia. Unaweza lia mtu akienda mbinguni? Hey. Kama hamulia akienda Amerika, mnaliaga tena akienda mbinguni, mnalia nini? Maana mnajua ni urongo. Siku nyingine nilienda mhubiri akahubiri vizuri. Siku nyingine alikuwa anazika mama yangu mdogo. Akawa mhubiri amehubiri vizuri, akienda kumalizia akaharibu. Akasema hivi, ati unaona huyu? Unaona huyu? Mahali yako ni kucheka, anacheka. Kwa sababu ya vile anaona vile ambavyo tunamuzika hapa, anacheka. Nikasema wewe mchungaji, wewe muongo. Kwa nini? Nikasema Biblia inawezekana mtu aliyekufa kuona mazishi yake. 9:5 Mhubiri. Mungu anasema no, iwezekana. Alafu wachungaji wanadanganya watu. Ni mtu ambaye amekufa anaona. Simuite. Ama anaona aje? 9:5 Mhubiri, soma andiko.
Pumzi ya Mungu inasema,
Ehe.
kwa sababu walio hai
Kwa sababu walio hai
wanajua ya kwamba watakufa,
wanajua ya kwamba watakufa.
lakini wafu hawajui neno lolote
Kumbe wafu hawajui neno.
lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa,
Kumbe kumbukumbu la watu waliokufa linafanyaje?
limesahauliwa.
Hawa Wakristo utasikia wanasema tumeenda kumbukumbu. Unaenda kukumbuka mtu aliyekufa ufanye nini naye? Na alikufa. Mtu ambaye amekufa hajui kile kinaendelea. Biblia ndio imesema na kumbukumbu lake limesahauliwa. Nini ambacho kinafuata mtu kaburini? Ni nini ambacho unaweza kuwa na gari, manyumba, mashamba, utakapokufa ni nini kitakufuata kaburini? 14:13 Ufunuo.
Inasema hivi,
14:13 Ufunuo, piga mpaka 14.
nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisemaje?
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Aha. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao matendo yao matendo yao yafuatana nao.
Tupe habari baada kwa kuwa ati nini? Ati nini? Ehe. Kumbe mtu kaburini alikuwa na gari, alikuwa na nyumba, kaburini atafuatwa na gari yake itabaki, nyumba yake, nguo zake, kaburini ni ndio itakufuata huko.
Matendo hapa hapa duniani, hapa hapa duniani, hapa hapa duniani, matendo
Nashangaa ati mtu anaenda kuzikwa na suti, wengine wanamnunulia saa, wengine wanamnunulia hata sanduku ya bei kali, lakini wacha nikwambie, hajui wala haoni. Kile ambacho kinamfuata ni matendo aliyoyatenda. Kama ni mema atafufuliwa wapi? Yohana 5:28.
hayo inasema hivi,
Kama ni mema matendo yake atafufuliwa wapi? Maana kuna ufufuo. Hata ukae duniani miaka 100 utakufa. Hata ukae miaka 200 utakufa. Hapa tulikuwa na rais anaitwa Moi. Moi amezunguka huku na huku na huku na huku, akaonekana yeye ndiye mkubwa wa Kenya, ndiye hakuna mwingine anayesema. Saa hii tunaongea ni Moi ni maiti. Kama alikuwa na maploti Nakuru, aliwacha hapa hapa tu Nakuru. Kile kilifuata Moi kaburini ni matendo. Siku yenye atafufuliwa Moi, usifikirie Yesu atasema alikuwa rais. Usifikirie hivyo. Wakati chokora wazimu nani wanafufuliwa mbele za Mungu watakuwa sawa na Moi. Sasa kule kwenye kaburi kile kinafuata mtu ni matendo. Yakiwa mabaya kutaendaje? Soma andiko.
Inasema mstaajabie maneno hayo,
Msistaajabie maneno hayo,
kwa maana saa yaja
kwa maana saa yaja.
ambayo watu wote walio makaburini,
Ai, walioko peponi.
ambayo watu wote walio makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema
Ehe, twende. Wale ambao walifanya mema wakiwa makaburini watasikia nini?
sauti yake, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Tupe habari. Kumbe waliotenda mema, mema ikawafuata kaburini, watafufuliwa kwa ufufuo wa, na wale waliotenda mabaya,
uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
twende. Ufufuo ni mara mbili. Fufuo ni mara hii, ufufuo wa kwanza na ufufuo wa pili. Ufufuo wa kwanza utaachana kwa muda gani na ufufuo wa pili? Maana ufufuo wa pili ni wa wenye dhambi, ufufuo wa kwanza ni wa wenye haki. Wataachana kwa muda gani? Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 5. Wataachana kwa 1000 years, miaka 1000 wataachana. Waliotenda mema ndio watafufuliwa kwanza, hilo andiko nitatoa. Na wale ambao walitenda mabaya watafufuliwa ufufuo wa pili. Ufufuo wa pili utaachana na ufufuo wa kwanza kwa muda gani? Soma andiko.
Hao wafu waliosalia
Hao wafu waliobaki, simama, watafufuliwa kwanza na wengine wabaki. Yesu akija leo atafufua wa kwanza wenye haki, wenye dhambi watabaki, hawatafufuliwa. Sasa Biblia inasema hao wafu waliosalia,
hawakukuwa hai
hawakukuwa hai.
hata itimie ile miaka 1000.
Kumbe Yesu akija leo, wenye haki wafufuliwe, wenye dhambi watabaki wakiwa maiti 1000 years, miaka 1000. Hii dunia itakuwa haina mtu, ni maiti peke yake itabaki hapo, na si muda mrefu, si muda mrefu. Tukienda miaka 20 labda bahati. Hey, tukienda miaka 20 hiyo itakuwa ni bahati. Hey, saa hii watu ni kama vile tu wakati wa Nuhu, wanakula na kunywa, wanaoa na kuolewa, lakini hawajui ya kwamba Yesu anarudi. Hawana habari hawa. Na wewe hata hufai kuambiwa na mtu, unafaa kujua kwa yale unayoona. Juzi saa hii kwenye televisheni tunaonyeshwa kijana mdogo wa miaka 22 amechinja baba, akachinja mama, akachinja mtoto wao mdogo, na anapiga magoti anamwambia usiniue, anachinja. Ulisikia wapi zamani vitu kama hizo? Ulisikia wapi magonjwa kama haya kina corona? Ulisikia wapi? Mimi nakwambia hapa na utanikumbuka tu, tukienda miaka 20 ni bahati, dunia inaishi. Kuna watu ambao wanajenga nyumba saa hii hawatazikulia. Yeah. Kuna watu ambao wanajenga magorofa saa hii hawatakula kitu. Yesu atarudi wakiwa hawajapata kitu. Sasa wakati ambapo Biblia inasema mtu akifa matendo yake yanamfuata. Saa hii wewe kufa, mwingine akufe. Unaona huyu wameenda kwa mazishi yake wakubwa, kwa hii hawaendi. Yaani kuna upendeleo kwa waliokufa, lakini Biblia haina upendeleo kwa watu ambao wanakufa. Kwa nini? Nisaidie 3:19 Mhubiri. Wao wanakufa tu kama ubwa ama ng'ombe ama busi, hakuna tofauti. Vile mori alikufa na vile ng'ombe inakufa sawa, hakuna tofauti. Soma 3:19 Mhubiri. Kama unaenda polisi, ile andiko lifungwe, mimi niache huru.
Soma andiko.
Inasema, kwa maana linalowatukia wanadamu
Kwa maana linalowatukia wanadamu
linawatukia wanyama.
linawatukia wanyama.
Jambo moja linawatukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu
Linafanyaje? Tuende. Anavyokufa huyu. Kumbe vile anavyokufa mnyama ndivyo anakufa nani?
mwanadamu.
Teremka chini.
Naam, wote wanayo pumzi moja,
Naam, wanadamu na wanyama. Endelea.
wanayo pumzi moja, wala mwanadamu
Wewe unayenisikiliza,
hana kitu cha kumpita mnyama.
gutire kindu kirite nakio ng'ombe. Hakuna. Vile ng'ombe inakufa ndivyo utakufa wewe. Mweke kachumbari, mweke Royco, mweke chochote, Mungu hatabui. Kifo ni one. Kuna vifo mbili. Kuna mtu anakufa kifo special. Wote wanakufa kifo moja. Na ni Biblia imesema.
Na wote wanaenda mahali pamoja.
Na wote wanaenda mahali pamoja. Kwa nini hamsemagi ng'ombe iende mahali pema peponi? Kwa nini msemagi? Ama nyinyi tu ndio mnataka muende? Ng'ombe isiende. Ng'ombe isiende tu nyinyi muende. Hiyo ni Biblia. Wakishaingia kaburini kule Western, nimekaa kaa Western, nimekaa sehemu inaitwa Vihiga County. Nimejionea mambo mimi. Kule nimejionea maneno kuhusu hali ya wafu. Mpaka wengine wanasema ati babu yangu alikuja usiku tukaongea na yeye. Na amekufa. Amekufa na anadai alikuja wakaongea. Biblia, mtu ambaye amekufa anaweza toka kaburini aende nyumbani wakaongea na mtu. 7:9 Ayubu inasemaje?
Inasema kama vile wingu likomavyo
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni
ni hivyo huyo ashukae, si kupanda, ashukae kuzimuni
hatazuka tena kabisa,
hatazuka tena kabisa.
hatarudi tena nyumbani kwake,
Wapi? Kumbe mtu akifa hawezi rudi wapi?
nyumbani kwake.
Sasa wewe kama kuna mtu mnaongea na yeye unafikiria ni yeye alikufa, jua unaongea na mashetani. Hakuna mtu ambaye anakufa alafu anatoka kaburini aje muongee. Hiyo ni mizimu. Hiyo ni mizimu. Na Biblia imesema hawezi na imekauka. Basi sasa Wakristo wanasema ya kwamba mtu akifa mtu Mungu ndiye amechukua. Tukienda hapa mochari hapa juu, tuambie mtu wa mochari fungua hizi vitu, utapata mtu wako na miaka 50 amelala hapa, 40 amelala, 20 amelala. Alafu wakienda kuzika wanasema Mungu amechukua. Huyu ambaye Mungu amechukua ameacha mke wake, ameacha watoto wake, hata hawajamaliza shule. Wacha hata kutumikia Mungu, hawajatumikia wazazi, na tena wamelala hapo wamekufa. Alafu wewe unasema Mungu ndiye amechukua. Uongo, uongo. Wewe Mungu, watu ambao wana miaka ngapi wanahitajika wawe mochari? 90:10 Zaburi.
Inasema hivi,
90:10 Zaburi
siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
ni ngapi? Aha, ngapi? Mungu anasema wewe ni haki yako ukae hapa duniani ukule sima 70 years, na kama Mungu anakupenda atakuongezea bonus, atakuongezea bonus 75, 80, 85, 100 kuendelea. Hiyo ni bonus. Lakini kwa nini nyinyi sasa tena mtu anakufa na miaka 20 mnasema ni Mungu amechukua? Haiwezekani. Kuna yule anaua na Mungu anaachilia auwe. Kwa nini Mungu anaachilia?
Kwanza Mungu anasema wakati mnapokufa, hivyo mnavyokufa, anasema anacheka. Wakati unakufa na korona, Mungu anacheka. Na wakati korona inapoendelea, Mungu hawezi sikia maombi. Nitatoa andiko sahihi. Na kama wewe unataka Mungu asikie maombi yako, kuna masharti ambaye Biblia itatoa leo. Kama unataka Mungu asikie, fuatilia hii mada uone kama kwako utapata kaburi la mtoto mdogo. Hautapata. Kukataa kaburi kwako ni masharti. Sikiliza, kwa nini leo watu wanakufa kuliko wanyama na Mungu anacheka? Yaani leo Mungu anasema afadhali wanyama kuliko watu. Nitakutolea andiko sahihi. Ninawauliza hapa hapa Sariga tumepata ajali mingi, lakini hiyo barabara ya Sariga bado kuna ng'ombe zinapitishwa hapo zimebebwa. Mmewahi kusikia gari ya ng'ombe imeanguka Sariga, watu wanakula nyama huko? Watu wanakufa Sariga, wanaanguka wengine hivi, yani kila pande kifo, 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 kifo imekufuata. Kwa nini? Kwa sababu gani? Naomba unipe Methali 1:23. Methali 1:23
Inasema hivi: geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
inasemaje? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Rumenia.
Tazama, nitawamwagia roho yangu
Tazama, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu,
na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa,
kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa.
nimenyosha mkono wangu asiangalie mtu.
Nimenyosha. Sasa geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Mungu anasema nimeita nanyi mkakataa. Endelea.
Endelea kusema hivi, na vile vile tazama, nimetawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu.
Ndiyo, na kuwajulisheni maneno yangu.
Endelea kusema, kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa, nimenyosha mkono wangu asiangalie mtu,
Kwa kuwa nimeita, nimenyosha mkono wangu asiangalie mtu.
bali mumebatilisha shauri langu,
Mumefanyaje? Mumebadilisha shauri yangu.
wala hamkutaka maonyo yangu.
Vile mumebadilisha, hamkutaka maonyo.
Mimi
Mungu, Mungu,
nami nitacheka siku ya msiba wenu,
wakati mnakufa na mimi ni kucheka tu. Endelea.
nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Wakati korona inakuja nitawadhihaki.
Hofu yenu ifikapo kama tufani,
Hofu yenu ifikapo kama tufani,
na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika.
zitakapowafikia, ndipo ni watakaponiita nami sitaitika.
Watanitafuta kwa bidii, wasinione, kwa kuwa
Hey! Maana wamefanyaje? Wamebadilisha. Wamebadilisha. Tunapoongelea kubadilisha mambo ya Mungu, unaona kuku hapo inahusika, kuku, mbuzi, kondoo. Sasa wacha nikwambie, unaona waboimeredo zebra na wanadamu ambaye wako leo Nakuru, afadhali zebra. Kwa nini? 12:7 Ayubu. Kwa sababu wanyama sasa ndio wenye kusimamia uumbaji wa Mungu, wanadamu wameukataa. Angalia saa hii utaona leo mwanadamu amejipaka rangi. Rangi, unaona amepaka rangi kwa mdomo, ako na rangi ya red, na mwingine ni black na amepaka black, anakaa kama ibilisi. Sasa Wakati Mungu alipoweka kaa rangi yenye uko nayo, alijua hiyo ndiyo rangi inayofaa wewe uwe nayo. Sasa unapoenda kwa duka unanunua rangi, unapaka, unamkosoa Mungu katika uumbaji. Lakini hakuna mnyama hata moja amewahi fanya dhambi kama hiyo. Wanadamu pia wanakosoa. Sitting allowance. Sitting allowance. Yaani unaona leo huku nyuma wanawake wanataka nyuma kubwa kubwa, alafu wanataka wavae nguo imekasa imekasa. Na kama hana hiyo sitting allowance kubwa, inabidi adugwe dawa. Unaona imenona, unafikiria amekula akanona, dawa amedunga. Sasa kwa ajili ya mambo kama haya yanamfanya Mungu akasirike na kizazi hiki. Na wacha nikwambie, tunapoongelea hiyo, hiyo ni maneno ya mtu individual, tuachane naye. Maana mtu kutaka kujichora mili, kupaka rangi, kuvaa miniskati, korogosho yote hiyo, hayo ni mambo ya mtu individual. Sijaona kanisa yenye inafundisha hivyo. Sasa kwa maana tunaongelea mambo ya kiroho, tuzungumzie sasa makanisa na dini mbalimbali, tukianzia Waislamu tuje kwa Wakristo, tuone wamebadilisha nini. Waislamu kwanza, Waislamu wamebadilisha nini? Uko na Qur'ani?
Naam.
Uko na Qur'ani eh? Naomba unipe Qur'ani 72 mstari wake wa kwanza. Waislamu ni wa kwanza kubadilisha. Leo shida yenye inatukumba duniani, Waislamu ni wahusika wakubwa wa kulaumiwa. Naanza nao. Naomba usome kwanza hii Qur'ani, kwanza nielezee hii Qur'ani, ndani yake kuna jina Biblia kwa hii Qur'ani, lakini kwenye Biblia hakuna jina Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia ndiyo kitabu cha kwanza, Qur'ani ilikuja nyuma. Kwa hivyo Qur'ani itajua Biblia, lakini Biblia haitajua Qur'ani, maana haijawahi kuiona. Lakini Qur'ani ina habari za Biblia. Kwa hivyo mambo ambayo Biblia imeandika ndiyo ya kwanza. Qur'ani ikipinga, imepinga maneno ya Mungu, ndiyo tunaweza sema ni ukafiri kupinga maneno ya Mungu yaliyotangulia. 72:1 kitabu cha Qur'ani.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Muhammad anasema imefunuliwa kwake ya kuwa kundi moja la mapepo majini.
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini
Tupe habari. Tukafanyaje? Kumbe majini wakaamini kitabu gani?
Qur'ani.
Leo ukiuliza kitabu cha majini kinaitwaje?
Qur'ani.
Hakuna Muislamu anaweza kataa. Hakuna. Ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha majini, majini yalikubali. Sasa nipe mstari wake wa 14 hapo hapo nikuonyeshe walibadilisha nini.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu,
Majini. Kumbe kuna majini waliofanyaje?
walisilimu
Na majini wa kisilimu wanaitwaje?
Waislamu
Ibada yao wanafanyia wapi?
msikitini,
Kwa hivyo leo kwa msikiti ambao uko hapa Nakuru, wanaosali ndani ni wanadamu na ndio wanasali kwa msikiti.
majini msikitini.
Biblia wewe ulikuwa umekataza hiyo, wakaja wakabadilisha. Nisaidie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 20. 10:20, Wakorintho wa kwanza. Hiyo Mungu alikuwa amekataza, Waislamu wakabadilisha. Hiyo ni ya kwanza. Na hakuna Muislamu leo anaweza kataa majini ni ndugu zake, hakuna, labda mwenye hajui. Lakini majini na Waislamu ni brothers. Brothers kivipi? Kiimani. Wanaamini kitu moja. Kwa nini? Majini walisilimu.
Wakakubali Qur'ani. Waislamu walisilimu wakakubali Qur'ani. Kwa hivyo Waislamu na majini dini moja, imani moja. Kwa hivyo ni mabrothers. Kuna Muislamu anaweza kataa hiyo? Haya, soma hiyo.
Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani,
Sivyo? Ehe, wanavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu.
wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi mshirikiane na mashetani.
Kumbe Mungu amekataza mbele, kabla Muhammad hajazaliwa, babu yake Muhammad hajazaliwa, mama yake Muhammad hajazaliwa, Mungu ashakataza. Amesema sipendi nyinyi mshirikiane na Waislamu.
Mashetani,
Wakabadilisha, wakaanza kushirikiana na Mungu.
mashetani.
Akasema wamebadilisha. Kwa sababu ya kubadilisha, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Hiyo ni Qur'an. Funika. Chukua kitabu kinaitwa Catechism. Kitabu cha kanisa moja inaitwa Roman Catholic Church. Mtu yoyote anaendaga Catholic, kama haujawahi kuambiwa, mimi nitakwambia leo, Jehanamu inakukodolea macho. Gutire mundu uthiaga Catholic ukaingira iguru. Na kama unapiga kuja kaa pale kwa ile kiti. Uniaibishe. Si nimesema mchana, kwani nimesema usiku? Ukiniangalia hivi unaona mimi kama nimeharibika akili? Kuna wazimu unaona anavaa kama mimi hivi. Kwa hivyo niko na akili timamu. Usifikirie niko na wazimu. Nimesema hivyo nikiwa na proof. Nipeleke mahakamani, nitatoa ushahidi. Kwanza mimi naulizaga siku gani itafika nipelekwe mahakamani kwa ajili ya maneno ya dini yake. Hiyo siku ndio kitaeleweka. Na ngojaga hiyo. Wacha hivyo unalalamika unaenda kwa OCS. Wewe ukienda kwa OCS, hakikisha ya kwamba tumefika na wewe mahakamani kwa ajili ya haya mambo ya dini yako. Ndio utashangaa. Maana mahakamani hakuna ati kukandamizwa. Unapewa nafasi jieleze. Sasa hiyo siku ndio hata jaji mwenyewe ataokoka siku hiyo hiyo. Unajua Paulo, si ati ya kwamba watu wa Mungu hawajawahi kupelekwa mahakamani. Hebu nikusomee Paulo alipopelekwa mahakamani vile kulienda, kabla sijaenda kwenye katekisimu. Hebu nipe Matendo ya Mitume 26:26 Matendo. Nikuonyeshe Paulo alipoingia mahakamani, hata jaji mwenyewe aliona sasa hii ndio njia yangu ya kuokoka. Huyu mtu kuwa mahakamani ni mimi nibatizwe tu. Sikia. Soma.
Inasema hivi: kwa maana mfalme anajua habari za mambo hayo,
Mfalme anajua habari za mambo hayo,
nami naweza kusema naye kwa ujasiri,
na mimi naweza nikasema na yeye kwa ujasiri.
kwa sababu inaendelea kusema, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua, kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni.
Ndio. Tupe habari. Kwa halikutendeka pembeni.
Mfalme Agripa, je,
Wewe Mfalme Agripa, je,
waamini manabii?
wewe unayeniamulia hii kesi waamini manabii?
Najua ya kuwa waamini.
Najua ya kuwa unawaamini.
Agripa akamwambia Paulo,
Sikia huyo, na ndiye alikuwa anaamua kesi. Agripa akamwambia Paulo,
kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
anamuuliza hivyo huko mahakamani, kwa haya maneno machache unaweza kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamwambiaje?
Paulo akamwambia hivi. Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi,
Paulo akamjibu, namuomba Mungu ikiwa kwa machache ama ikiwa kwa mengi, sio wewe tu jaji
si wewe tu, ila na hao wote wanaonisikiliza leo.
wako, hata watu wote wako kotini. Sio wewe tu unayeamua kesi, hata hawa ambaye wako kotini. Sasa mimi nataka niingie kwenye Pentagon sasa. Kanisa inaitwa Roman Catholic Church. Sikiliza.
Hapa ninakwambia mimi si wazimu na hakuna kitu. Ukiangalia hatujaweza kubeba vitabu vizuri. Ukija kwenye nyumba mahali mimi nakaa, nafikiria ya kwamba hata hii nyumba huyu mama anauzia hii chai, vitabu vyenye nimesoma havitatoshea hapo, havitatoshea hapo. Na si ati ya kwamba ni gazeti, ni vitabu vya dini mbalimbali. Wewe andika tu Biblia Nuru ya Dunia kwa YouTube, uone Waislamu vile wanatoa jasho. Sasa nataka niongelee Roman Catholic Church. Wakati Mungu anapotuadhibu hivi, corona, ajali, vitu vyote ambavyo unaona saa hii zinafanyika, wahusika wakubwa ni kanisa ya Katoliki. Sijasema wa Katoliki, nimesema kanisa la nani? Kuna Wakatoliki na kuna Catholic. Catholic ni mafundisho, ndio inaitwa mafundisho ya dunia mzima, worldwide. Hiyo kanisa iko dunia mzima na iko na mafundisho ya kishetani duniani. Kuna Muislamu na Uislamu. Kitu kibaya si Muislamu, kitu kibaya ni Uislamu. Maana Uislamu ni mafundisho yanayofanya mtu awe Muislamu. Sasa ninafundisha Ukatoliki, sifundishi wa Katoliki. Tofautisha hii. Sasa naomba unichukulie katekisimu unayo?
Naam.
Panda hii pikipiki kama unabisha, upande hii pikipiki, atakulipisha shilingi 100 kwenda na kurudi. Ukienda pale kwa polisi ile ya Central Police, pande ya chini kuna kanisa ya Catholic hapo, na kuna mahali wanauza vitabu. Kitabu kile wanauza 300. Kile nimenunua hapo, ndio nilinunua hapo. Sasa si ati ya kwamba nimeandika kitabu, nimenunua tena kwao, mimi nikasoma. Na kama wewe nitasoma kitu hapo na wewe hauamini na unaenda kanisa hiyo, kuanzia leo uache, usiende tena. Lakini kama utakubaliana na maneno yako kwenye hiyo kitabu, endelea kwenda ukigojea moto wa jehanamu. Soma ngozi ya hiyo kitabu.
Katekisimu ya maswali na majibu
Kumbe hiyo inaitwa katekisimu ya maswali na nini? Kumbe inauliza swali yenyewe na inajibu yenyewe.
Inayotokana kanisa ya Katoliki.
Inatokana na nani? Kumbe hiyo kitabu ni mali ya nani? Hata mimi naomba uchunguze imani yangu. Enda tafuta vitabu vyote vinahusiana imani yangu, soma unikosoe. Kama ina makosa siku hiyo sitalala hapo. Kwenye hiyo imani yenye iko na mimi siwezi lala hapo. Siwezi. Maana ile kitu mimi nataka ni kweli ya kuokoa nafsi yangu. Si ati ya kwamba ati niitawe wa Katoliki ama niitawe wa Frugosero. No, mimi nataka kuwa mfuasi wa Yesu, sio mfuasi wa dhehebu fulani. Hiyo kama wewe ni wa hiyo, endelea ugojee moto. Sasa hiyo ni katekisimu ya Catholic. Nimenunua kwa pesa zangu na niko na risiti. Na nimejihami. Kwa nini? Ninajua mwisho tutamalizania kotini na hawa watu. Ndio imefanya nijihami. Na usifikirie naogopa. Mimi sijaogopa kwenda mahakamani. Ama ufikirie tu saa hii kuniitia polisi utakuwa umefanya kitu kubwa. Unafikiria hii mikono yangu nimefungwa pigo mara ngapi juu ya hii injili? Unafikiri ni mara moja? Mimi hii mikono yangu nimefungwa pigo hii mara kadhaa juu ya hii injili hii. Sijawahi tukana mtu kusoma hizi vitabu. Waislamu wakilemewa kwa OCS, Waislamu wakilemewa kwa OCPD, Wakristo wakilemewa kwa DU. Hata wewe saa hii sikukatazi, enda kwake bado. Sikia, hiyo ni katekisimu ya kanisa Katoliki. Kwanza ninaanzia na ukurasa wa 11. Soma hiyo kitabu. Ukurasa wa 11 inasema nini? Tunaenda mosi mosi. Ni kuonyesha kile ambaye Mungu amekasirika na hizi kanisa zenye mmejaa ndani. Hey, na mmejaa ndani, pesa zenu mmetoa huko, majengo makubwa mmejenga na pesa zenu, na bado mnakojea moto. Sasa haja gani? Wacha niwaambie, inawezekana hawa watu mnaona wanakunywa hizi damu hizi hapa, maana hapa kuna watu wanakunywa damu hapa.
Na wengine wanakunywa bangi, wengine hao. Na wacha hivyo. Unaona hapa ndani hapa kuna wanawake huwa wanasimama hapo, hawajifichi, wanaamuka hapo wao, duka yao ni wao wenyewe, wanajiuza wenyewe, hawajifichi. Wanasema hapo ni mimi, ni pesa ngapi una customer kuja, na ni yeye anajiuza. Wacha nikwambie, huyo kwenda mbinguni kwake ni one day, kwenda mbinguni kwake one day. Lakini watu walio ndani ya Catholic Full Gospel Independent kwenda mbinguni ni gumu. Na ninatoa andiko kabla hujasoma Catechism, enda Mathayo 22:31 na 32. Sikiliza, hao watu walio ndani ya madhehebu kuokoka ni gumu. Unafikiri tuokoa watu wa uongo? Hao ni wameharibika beyond repair. Ukweli, unafikiri utasaidia wao? Biblia inasema kwa sababu hawataki kweli, Mungu anawaongezea uongo, waamini uongo wapotee. Sasa utawaokoaje? Soma andiko.
Mathayo 22
22:31 ama 21:31. 21:31 32.
21:31. Na inasema, je, katika hao wawili,
Hapo hapo.
je, katika hao wawili
Je, katika hao wawili
ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
ni nani aliyefanya mapenzi ya babaye?
Wakamwambia ni yule wa pili.
Wakamwambia ni yule wa pili.
Basi Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
amini nawaambia,
amini na hata mimi nawaambia saa hii. Yesu alisema wakati huo, na mimi nawaambia, amini nawaambia,
watoza ushuru
watosha ushuru na makahaba.
na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kwa nini?
Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nanyi msimwamini.
Maliza. Twende.
Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini.
Lakini watoza ushuru walifanyaje? Unaona mtu mwenye anajua ni mwenye dhambi na hafichi dhambi zake, huyo ndio Yesu anataka huyo. Wachana na huyo mtu ambaye ni mchungaji na anaenda kufanya ukahaba kwa siri, hawezi okoka. Lakini huyu kahaba mwenye anajua mimi ni kahaba na mimi ni kahaba kweli, Yesu nisaidie, huyo Yesu atamsaidia one day mbinguni. Lakini hawa wenye wako kwenye dini, dhambi zao wamezibatiza, yaani makosa yao hawataki iitwe makosa, wanataka makosa yao iitwe kweli. Ndio wakamkata Yohana kichwa. Unafikiri walimkata kwa nini? Sababu alifunua makosa yao. Sasa watu kama hao, vile nimesema, wewe huwezi kuokoa watu ambao wamedanganywa na wamekubali kudanganywa. Nisaidie Wathesalonike wa pili 2:9. Biblia inasema wameharibiwa beyond repair. Soma usikie, alafu nikuingilie Catholic sasa, niweke hoja zangu za Catholic namna imepoteza watu wa Mungu. Kama wewe kidume kweli umesoma maandiko ya Biblia ukayafahamu, uje utetee Catholic saa hii. Soma.
Yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara ya ajabu
Nani? Kwa uwezo wote na ishara ya ajabu za uongo
za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu
na katika madanganyo yote ya udhalimu
kwa hao wanaopotea,
kwa hao wanaopotea,
kwa sababu hawakukubali kupenda ile kweli
hawakukubali kupenda ile kweli.
wapate kuokolewa.
Tupe habari.
Kwa hiyo Mungu
Hey! Ate nani? Ate nani?
Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli
Atafanya nini? Ambao kumbe Mungu anawasaidia wapate nini?
kupotea.
Wapate uongo ndio wapotee. Ndio nasema wanaharibika beyond repair. Sasa tunapoingia kwenye Catholic, Catholic kwa Biblia Mungu anaita jina mama. Kwa Biblia Catholic ni mama wa makahaba. Ukisoma 17:3 Ufunuo, hiyo ni ndefu, sitaweza kuwafundisha sasa hivi.
Lakini wacha sasa tuingie katika simuko nayo ukurasa wa 11, soma.
Kanisa linao hakika juu ya yale yote yaliyofumbuliwa na Mungu,
Unaposikia kanisa inatajwa hapo ni Catholic. Catholic inasema iko na uhakika ya mambo ya Mungu.
sio tu kutoka kwa Biblia pekee,
Kumbe hawajajua mambo ya Mungu kwa kutoa kwenye Biblia pekee.
lakini pia hata kutoka kwa mapokeo.
Hey. Kumbe wao hawatumii Biblia peke yake, wanatumia bado nini?
Mapokeo.
Teremka chini.
Mapokeo na maandiko matakatifu ndiyo yanayounda hazina moja takatifu ya neno la Mungu.
Hey. Hey. Kumbe wao wana mapokeo plus Biblia, si ndio?
Naam.
Sasa tunauliza Yesu, inawezekana kanisa hili litumie Biblia na litumie mapokeo? 7:7 Marko piga mpaka 8. Alafu sasa niingie kwenye mambo ambayo ni muhimu, ni kuonyesha vitu ambavyo watu wote ambao wanafuata kanisa hili kwa kiroho wanaitwa maiti. Kimwili wako hai, kiroho wamekufa, ni maiti wanaotembea. Soma andiko.
Nao waniabudu bure,
Nao wananiabudu bure. Kuna watu ambao wanaabudu Yesu lakini wanamwabudu bure. Kwa nini?
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Hiyo
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu
mwaiacha amri ya Mungu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Na kanisa la Katoliki limesema wanatumia nini na nini ingine?
Mapokeo na Biblia.
Na Yesu anasema wanaacha amri ya Mungu, wanafuata nini?
Mapokeo
Sasa tuulize Catholic, amri ya Mungu mumeacha? Na kama kuna mtu wa Katoliki, nitakuweka hizo vitu wazi, usilalamike ama uogojeke kidonda ya tumbo juu ya yale maneno nitasema. Kuja uyatoe yote pale, tapika yote, tutumie Biblia, utoke hapa ukiwa huru, yote uko sawa. Sasa nifungulie hiyo katekisimu ukurasa wa 127 ambao wanataja amri za Mungu, tuone ni ngapi, tuone kama wametoa amri ya Mungu ama hawajatoa. Soma,
inasema hivi,
inasemaje?
amri 10 ni zipi?
Kameitwa katekisimu ya maswali na kumbe inauliza swali alafu inajibu.
Na majibu. Inajibu
Sasa imeuliza amri 10 ni zipi?
zipi?
Aha, tuambie ni zipi?
Ya kwanza,
Sikiliza, hiyo ni katekisimu, si Biblia. Andika ya kwanza.
utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Amri ya kwanza ya katekisimu, na wanataja ni zile amri 10 za Mungu, ni kumwabudu Mungu peke yake na kumtumikia. Amri ya pili,
Usilitaje jina la Mungu bure.
ndio amri ya pili inasema aje?
Ya pili yao, usilitaje jina la Mungu bure.
Ndio amri ya pili hapo.
Naam.
Haya, twende kwa Biblia. Biblia amri ya pili inasema hivyo.
Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kumbe amri ya pili inasema usijifanyie nini?
Sanamu ya kuchonga
Hapo kwa katekisimu hiyo amri iko?
hakuna kabisa.
Hakuna ya usifanye nini?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kumbe amri ya pili Katoliki wamefanyaje?
Wameng'oa.
Wameng'oa.
Naam.
Na ukihesabu hizo amri zao ni 10.
Ni 10 kabisa.
Swali tunauliza, amri moja hatujapata, na bado hizi amri ni 10. Wametumia uganga gani? Wacha nikuonyeshe ule uganga wametumia. Nipe Kutoka 20:17, amri ya 10 ya Biblia
Amri ya 10 ya Biblia inasema hivi: usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
inasemaje? Aha. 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 Kumbe hiyo amri ya 10 kwa Biblia inasema usitamani kila kitu.
Kila kitu.
Ni amri ya 10.
Ya 10.
Ni amri ya 10.
Naam.
Haya, enda kwa katekisimu nisomee amri ya 9.
Amri ya 9 inasema usitamani mke wa mwenzako.
Amri ya 10.
Amri ya 10 inasema usitamani mali ya mwenzako.
Kumbe baada ya kutoa amri moja ya Mungu, walienda kwa amri ya 10 ya Mungu wakagawa zikawa ngapi?
2.
Alafu niambie ni kanisa. Na wewe na Biblia kuru kuru kuru, nimeenda misa ya kwanza. Afadhali mtu anakunywa chang'aa hapa kuliko wewe. Nani ana swali? Ndio hiyo kiti hapo.
Swali, kaa. Kama una swali, kaa hapo. Kama nimedanganya, kaa hapo. Sio hivyo peke yake. Wakasema hata kuvuta sigara, hata kunywa pombe ni halali. Na mimi mwenyewe ni shahidi, nimejionea hivi. Father, mtu ambaye anaenda kutoa misa, anaenda anavuta sigara, anamaliza, anaenda kutoa hiyo huduma yao. Na ametoka kuvuta sigara. Mimi nimejionea, sijaambiwa na mtu. Lakini sikuwa nimesoma hii katika simu. Sasa nisaidie ukurasa wa 142 katika simu, iulize swali tena ijibu. Soma.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Hey. Ni swali kameuliza na kanaitwa kama swali na majibu.
Na majibu, sio makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Kajibu kenyewe. Au wewe unaingilia kanisa yetu. Unaingilia na nini? Simufuta hiyo. Muone kama itaingilika. Wakati kanisa litakuwa limesimama kwenye kweli, halitaingiliwa kwa sababu utaingiliaje? Na liko kwenye kweli, linapimwa kwa mizani na linaonekana liko sawa. Lakini likiwa limepungua, lazima litaingiliwa. Hata uniue mimi, kesho kutaamka mwingine tu atahubiri hivyo hivyo. Hata umuue huyo, kesho kutwa mwingine hivyo hivyo, utaua wote. Sio hivyo tu, Biblia inasema ubatizo ni kwa waaminio. Hebu nipe 16:15 Marko. 16:15 Marko hadi 16. Ubatizo kuna kitu ambacho kinaanza ndio kufike ubatizo. Hebu soma.
16:15 Marko inasema hivi, akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambiaje? Kumbe Yesu aliwaambia wanafunzi waende wakafanyeje?
Wakahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Kumbe kitu ya kwanza ni kuhubiri, ya pili kufanyaje, ya tatu.
Kuhubiriwa, kuamini, ubatizo.
Kwa hivyo lazima mtu ahubiriwe, aamini, ndio abatizwe. Katika simu leo unasemaje? Ukurasa wa
66.
66
Inasema hivi,
inasemaje?
ni wajibu wa wazazi
Ni wajibu wa wazazi
kuhakikisha kuwa watoto wao wachanga
kuhakikisha kuwa watoto wao wachanga.
wanabatizwa haraka iwezekanavyo.
Kumbe Katoliki inabatiza nini?
Watoto wachanga
Na Mungu amesema wale wanafaa kubatizwa wafanyeje kwanza?
wahubiriwe, waamini, wabatizwe.
Alafu sasa hawa watoto wa Katoliki wanabatizwa wakiwa wachanga, wanahubiriwa wapi? Wanaamini lini ndio wabatizwe? Kama huo si uongo. Unapiga kaa hapo. Una swali? Haya, mpe maiki. Habari yako?
Salama.
Mwili wa afya. Dini yako gani?
Dini yangu mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unaamini Biblia?
Naamini Biblia.
Mpe huyo kwanza. 11:7 Wakorintho wa kwanza.
Haya, Wakorintho wa kwanza inasema hivi, pumzi ya Mungu inasema,
11:7. Inasemaje?
kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunika kichwa.
Mpe. Haya. Swali yako?
Swali yangu ni Yesu alikufa akafufuka. Mbona Muhammad alikufa kabisa?
Haya, mpe huyo. 14:9 Warumi. Kwa nini Yesu alikufa akafufuka na Muhammad akakufa kabisa? Warumi 14:9.
Warumi 14:9, pumzi ya Mungu inasema, maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa nao walio hai pia.
Ndio. Haya, mpe maiki. Sababu ya Yesu kufa na kufufuka, kwa sababu ndiye anayemiliki, ndiye atakayemiliki wote walio hai na waliokufa. Kama Muhammad angekufa na afufuke, angekuwa ni yeye anamiliki na haingewezekana. Ndiye akakufa Akikufaga anagojea kufufuliwa na Yesu, ndio maana yake. Umeelewa?
Nimeelewa.
Mungu akubariki. Mwingine mwenye swali? Muislamu yeyote ana swali? Muhammad si mtume wa Mungu. Kama una swali kaa, ayampe maiki. Ayampe maiki. Habari yako?
Nzuri sana.
Jina lako unaitwa nani?
Juma.
Juma. Dini yako?
Sam.
Muislamu. Ulisilimu ama umezaliwa katika Uislamu?
Islimia.
Umesilimishwa? Ulitamka nini ndio usilimu?
Quran.
Eh?
Quran.
Wewe umedanganya.
Hapana.
Hujasilimu. Qurani sio mtu anatamka Qurani ndio abatizwe hadi asilimu.
Nimesilimiwa.
Ulitamka nini ndio usilimu?
Quran.
Hakuna mtu hatamki Qurani ndio asilimu, anatamka shahada.
Shahada.
Ulishahadia? Ulishahadia aje?
Mimi sijui.
Wewe basi wewe si Muislamu, usidanganya watu. Wewe si Muislamu.
Mimi Mkristo kamili.
Ayampe huyo. 1:14 Zakaria, Malaki. Alikuwa amesema yeye ni Muislamu?
Muislamu, Mkristo
Sasa amesema yeye ni Mkristo. Kwa hivyo alikuwa amefanyaje?
alikuwa amedanganya.
1:14 Malaki.
Inasema hivi, lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya,
Ndio. Kumbe mtu mwenye kudanganya afanyeje?
alaaniwe.
Mpe. Kumbe wewe umedanganya, ufanyweje?
Silaniwe.
Ayampe. Mwingine mwenye swali? Basi sasa, jana tulikuwa tumeahidiana na Muislamu ya kwamba leo tutajadili nani aliyesujudiwa na malaika. Nani aliyesujudiwa na malaika? Nafikiri mada hiyo imekuwa zito kwa Waislamu, ndio hawajakuja, maana walijua hapa si mchezo, hapa ni maneno ya wazi tena ya hadharani. Kwa hivyo kama kuna Muislamu anasema yule aliyesujudiwa na malaika ni Adam aliyeumbwa kwa mavumbi, akanyange hapa. Yule aliyesujudiwa na malaika ni Adamu wa pili, sio Adamu wa kwanza. Kuna Adamu wa pili, kuna Adamu wawili. Hebu nipe Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 47. Huyu wa udongo hawezi kusujudiwa na malaika, haiwezekani. Yule aliyesujudiwa na malaika ni Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Soma andiko.
Inasema hivi, mtu wa kwanza atoka katika nchi,
Mtu wa kwanza ametoka katika nini?
nchi ni wa udongo.
Naye ni wa nini? Tena?
Mtu wa pili atoka mbinguni,
Kumbe wa kwanza ni wa udongo, wa pili ametoka wapi?
wa udongo, mbinguni.
Basi huyo ndiye aliyesujudiwa na malaika, Adamu wa pili, mtu wa pili. Sasa basi, kama kuna mtu ambaye ni wa Katoliki na ako na swali, karibia uliza. Sasa naingia kitu kingine ambaye Katoliki wamebadilisha.
Ndio Catholic.
Wewe ni wa Katoliki? Hebu kaa pale nikusaidie. Na usikuwe umekunywa pombe. Ogo kanisa imewakubalia. Kaa kwa kiti hapo. Kanisa hili imesema mkunywe pombe na mvute sigara. Kaa tu chini. Ayambe maiki.
Naam.
Habari yako?
Nzuri sana.
Wewe ni Mkatoliki damu.
Damu
Umelelewa hapo na ukakulia hapo.
kabisa.
Na ukabatizwa hapo.
Hapo.
Ulibatizwaje?
Moses Mwangi Gatere.
Eh?
Moses Mwangi Gatere.
Hiyo ndio kubatizwa. Ulibatizwa na maji kidogo.
Mingi hapa kidogo tu.
Wakakuwekea hapa maji kidogo. Ulienda shule?
Nimesoma.
Mwalimu wa agriculture alipowafundisha kunyunyizia maji, aliwaambia inaitwa ubatizo ama inaitwa irrigation? Eh? Wewe hukubatizwa, ulifanyiwa irrigation brother. Mpe nikuonyeshe vile unafaa kubatizwa. Nataka nikuonyeshe ubatizo wa kweli. Hiyo ni irrigation ulifanyiwa. Ubatizo wa kweli ni upi?
Naomba unisaidie kitabu kinaitwa Marko 10:38 hadi 39. Huo ndio ubatizo wa kweli. Huo mwingine wa Katoliki ni ubatizo bandia, alikudanganya. Mpaka Pasaka wanawapea tu mwili wa Yesu, damu wanawakunywia. Ninyi hamkunywi. Sijui mnatumbukiziwa hiyo kitu ama inakuwaje? Maana Biblia inasema alapo na unywapo. Sasa nyinyi hamkunywi, mnakunywa na padri. Kanisa zingine watu sijui kama wanaendaga bila kujua kwenye wanaenda ama bila kujua wanaamini nini, ama unaenda tu kwa sababu kunaendwa. Soma andiko.
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Mwaweza kukinywa kikombe ninywacho mimi, au ubatizo nibatizwao mimi?
Tupe habari.
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambia, twaweza.
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea,
Yesu akawaambia, Yesu alisema kikombe alichonywea ndicho tutakachokinywea,
na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
na ubatizo ambao Yesu alibatizwa ndio tunafaa tufanyeje?
Tubatizwe.
Sasa tuulize Yesu, Yesu, unataka tubatizwe vile ulibatizwa? Ulinyunyiziwa maji kama huyu brasa ama ulibatizwa kwa ubatizo gani? 3:16 Mathayo.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini,
Mara kumbe Yesu alibatizwa akamaliziwa akapanda kutoka wapi?
majini ya maji.
Kumbe Yesu alikuwa ndani ya mbe maiki. Unaona Yesu vile alibatizwa?
Naam.
Alikuwa ndani ya nini?
Ya maji.
Na amesema tubatizwe vile alibatizwa.
Alibatizwa.
Na wewe baadaye ubatizwa hivyo umemwagiliwa nini?
Maji hapa.
Kumbe ulidagaa irrigation.
Irrigation. Irrigation.
Kumbe hujabatizwa, umefanyiwa nini? Irrigation, si ndio? Si unaona hapo wamekudanganya? Brother, si unaona wamekudanganya?
Naam.
Si wamekudanganya hapo? Yeah? Si wamekudanganya? Si wamekudanganya? Si wamekudanganya hapo?
Wamedanganya.
Sasa ni wacha nikuonyeshe vile utafanya.
Hey.
Usikae kwa hawa watu wenye kukudanganya. Mpe nikuonyeshe 12:1 Ezekieli. Mtu kama huyo ambaye ako Catholic, mahali kuna uongo, Mungu afanye nini? Soma andiko
12.
1 Ezekieli.
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu,
Neno la Bwana limemjia ndugu yetu hapa Nakuru leo, linamwambiaje?
wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
Unakaa Catholic nyumba iliyoasi.
watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Catholic, ndugu yangu,
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
ufanyeje? Mbele mpe maiki. Mungu amesema ufanyeje?
Nihame.
Uko tayari kuhama?
Unaweza hama.
Haya basi, nitakuombea mahali utahama uende sasa, sawa eh?
Chonjo.
Haya, Mungu akubariki. Hiyo ndio injili ya kweli, kuna ingine. Ukihubiriwa injili ingine kabla si hiyo, basi ni injili ya nani? Hawa wasikae, hawa wasikae. Mtu mwingine akae, mwingine akae. Sasa mwenye ako na swali akae. Haya, mpe maiki huyo mzee. Habari yako?
Asante sana, karibu sana.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Nimeshukuru sana naitwa Peter.
Unaitwa Peter.
Yes.
Wewe ni Mkristo?
Mimi Mkristo.
Karibu sana. Swali yako?
Swali yangu ni hivi. Ambapo naona kuna madhabahu na kuna vitu ambavyo tunaenda kinyume na sheria, hasa madhabahu na uinjilisti na kanisa inatokea wapi?
Ati madhabahu na kanisa.
Madhabahu,
Madhabahu ndio nini?
madhabahu.
Ndio nini sasa madhabahu? Unauliza kwa muktadha gani? Madhabahu imefanya nini? Maana madhabahu ni mahali ambapo walikuwa wanawekelea sadaka ya kuteketezwa. Ilikuwa inajengwa alafu inawekelewa juu sadaka ya kuteketezwa, inateketezewa juu ya madhabahu.
Sasa kanisa ni nini? Kanisa ni roho, ni roho, ni nini?
Kanisa ni nini? Kanisa si roho. Mbe nikuonyeshe. Nisaidie kitabu kinaitwa Wakolosai 4:15. Kanisa ni nini? Kanisa si roho. Unajua kuna watu wanaambiwa kanisa ni roho yangu. Urongo. Roho yako itakuwaje kanisa?
Na Biblia inasema roho ya mtu ni mdanganyifu. Sasa Mungu akwe na kanisa danganyifu, maana moyo wako ni mdanganyifu. Roho yako haiwezi kuwa kanisa abadani. Kanisa ni nini? Ile 15 wa Kolosai
Inasema hivi:
inasemaje?
wasalimu ndugu walioko Laodikia
Wasalimu ndugu walioko Laodikia na umsalimie Nimfa.
na Nimfa na kanisa lililoko katika nyumba yake.
Kanisa liko ndani ya nyumba, mbe maiki. Ndani ya nyumba kuna kanisa. Kwa hivyo kanisa ni wanaokusanyika wawili ama watatu, wamekusanyika kwa jina la Yesu. Hiyo kusanyiko ndio inaitwa church.
Na jumba le
Nyumba si nyumba, ni nyumba tu kama ile imejengwa, si ni nyumba tu. Nyumba si kanisa.
Okay, all right. Wakati unakutana na tuko wengi, tunataka kujumuika.
Wakati mmejumuika hapo mnafanya ibada, hiyo ndio inaitwa church.
Tunafanya ibada yetu in the church.
So si roho yako ndio.
Si roho yangu. So Yesu alisema aje? Sisi tutaenda kwa baba yetu, tutamwambia aje? Tusipayuke, tumwambie baba yetu uliye juu mbinguni.
Swali yako gani? Swali yako gani?
Maombi tu Yesu alituambia tusipayuke.
Haya, mpe huyo maiki. Mwingine mwenye swali? Achia mwingine swali hapa. Achia mwingine kiti. Wewe ni maoni huko nayo, si swali. Kama kuna mtu ana swali, karibu. Sasa tunaingia katika swala lingine. Hebu nichukulie historia iko hapo, kitabu cha historia kiko hapo, na unichukulie katika simu. Hizo vitabu mbili zimeleta ibada fake. Kuna ibada mbili tu, ya kweli na ya uongo. Mungu anataka aabudiwe, shetani anataka aabudiwe. Mungu akisema kuna roho wake, shetani analeta roho wa uongo. Mungu akiwa na kanisa yake, shetani analeta yake ya uongo. Mungu akiwa na siku yake ya ibada, shetani analeta yake ya uongo. Sasa sikia, Sunday worshipers. Na sasa hapa ndio itakuwa patashika suruali kushanika hapo sasa. Sunday worshipers, muombe Mungu ajifunue kwenu, mfunguke macho. Maana mkiingia kwa kaburi na hiyo ibada, hapo utaamukia jehanamu, sikudanganyi. Na ninakupruvia leo. Kwanza, kanisa ya Katoliki ndiyo kanisa mama. Wakati kulikuwa kitu inaitwa zama za giza, wakati giza ilienea totoro, kanisa ambaye ilibaki wakati watu wa Mungu wameteswa, wamejificha, kanisa ilifunguliwa, inaitwa Roman Catholic Church. Waliokuwa maempara wa Kirumi wakageuka wakawa ndio mabisho. Wa kwanza anaitwa Constantine, empara wa kwanza kugeuka akaanzisha kanisa ya Katoliki. Kanisa ya Katoliki sio Mungu alianza, ni Constantine. Na ipigiki hiyo. Ukitaka tu ni ukweli unataka, iko wazi, ni yeye alianzisha, Constantine. Kwa hivyo ibada hiyo ni ya Constantine. Sasa naomba unisomee Catechism ukurasa wa 133 tuone ni nini Wakatoliki walifanya, alafu tuangalie nani aliyekuwa wa kwanza kufanya hivyo. Soma hiyo.
Amri ya tatu,
Hiyo ni amri ya tatu, lakini kwa Biblia ni ya nne, kwa sababu alitoa amri ya pili, ile ilikuwa ya pili ikaenda ikawa ya pili, ile ilikuwa ya nne ikawa ya tatu. Kwa hivyo kwenye Biblia hiyo ni amri ya nne, lakini kwenye Catechism ni amri ya tatu. Tusomee hiyo amri ya tatu.
iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Ehe.
Katika Agano la Kale, Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Katika Agano la Kale. Ehe. Twende alivyo. Ehe.
Ilikuwa ni siku maalum
Ilikuwa ni siku maalum.
ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Twende.
Katika Agano
Sikiliza, hiyo ni Catechism. Na haya maneno iko kwa Catechism ndio inakuala kwa Wasade. Kwa hivyo kuanzia leo mjue maneno yenu si ya Biblia, ni ya Catechism. Katika Agano Jipya
Agano Jipya, siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
ilifanyaje? Kumbe haikuwa
Haikuwa Jumapili
Ilikuwa Jumapili baada ya kufanyaje?
ya kubadilishwa, siku ya kwanza ya juma.
Ilibadilishwa ikawa Jumapili, siku ya kwanza ya.
Ya juma.
Kwa hivyo siku ya kwanza ya juma inaitwa Sunday, si Monday. Siku ya kwanza ya juma ni Sunday. Sasa Sunday ikawa ni siku ya ibada na ni kubadilishwa, ilibadilishwa na mwanadamu. Huyo mwanadamu aliyebadilisha kitu ambaye haidanganyi inaitwa history. Ukitaka kufuata vitu usifuate tu kitu hivi hivi. Biblia inatafsiri, inatabiri, history inatimiza. Ukitaka kujua yale ambaye ni unabii umetimia, fuata kwa history. History inaenda ikinukuu, kulikuwa hii, kulikuwa hii, kulikuwa hii. Tukiuliza history saa hii, president wa kwanza Kenya, si Biblia itatuambia ni Kenyatta, ni history. Imedanganya? Ni kweli. Kwa hivyo history haidanganyi. Chukua history book hapo, uko nayo hiyo kitabu, hata kwa milioni sikupi, maana mimi sitaki pesa, mimi nataka ufalme wa mbinguni.
Na
Kama ingekuwa ni pesa natafuta, hata hii gari yangu ningebeba nayo watu nikipeleka Nairobi. Saa hii kuna pesa na siwezi beba, na siwaombi sadaka hapa. Msikojee niwaambie ati nitoleeni sadaka, sitaki. Maana nikiwaambia munipee, mtasema huyu mtu amekosa kazi akaanza biashara ya kuhubiri. Sitaki. Nitakuhubiria tu bure bure. Wewe ukitaka kulipa sadaka, wewe nitafute kwenye niko niletee, lakini si ungojee mimi nihubiri nikwambie lete kana. Sasa nipe ukurasa wa 225. Katekisimu imesema siku ya Mungu ilibadilishwa ikawa Jumapili. Haya, history tuambie nani alibadilisha? Ukurasa wa 225. Ukitaka kuhakikisha hiyo ni original, enda hapo, sikatazi. Enda uangalie hiyo kitabu kama mimi naandika kitabu kama hivi. Kwanza hiyo kitabu imeandika inasema the church and the Roman emperors, kanisa na watawala wa Kirumi. Na Roma ndio utawala wa nne uliowaua watu wa Mungu, wanafunzi wa Yesu. Bado hiyo hiyo Roma iliyoua wanafunzi wa Yesu ikafufua kanisa. Soma sasa,
inasema hivi, the church and the Roman
soma kichwa. Kumbe ni the church and the Roman.
emperors
Haya, soma kwenye pointi sasa.
remained the official residence of Pope
Remain the official residence of the popes
until the 14th century.
until the 14th century.
Constantine also declared Sunday
Constantine also declared Sunday.
a public holiday, a day of rest for the service of God.
Kumbe kuna mtu ambaye aliamua Sunday iwe nini?
Public holiday, service of God,
A day of rest for the service of God.
for the service of God.
Kwa hivyo kuna ibada ya Sunday ya Constantine. Watu wote wa Sunday, Mungu wenu anaitagwa Constantine. Uruke juu, uanguke chini, ulie, ucheke, ni hivyo. Nao watu wa Mungu wana Mungu wao, Bwana wao anaitwaje? 12:8 Mathayo. Huyo ndiyo Bwana wangu mimi. Huyo mimi Bwana wangu si Constantine, no. Bwana wangu ni nani? 12:8 Mathayo
Inasema hivi, kitabu cha Mathayo 12:8, pumzi ya Mungu inasema kwa maana mwana wa Adamu
inasemaje? Yesu.
ndiye Bwana wa Sabato.
Kwa hivyo Bwana wangu ni Yesu, anaitwa Bwana wa Sabato.
Wa Sabato,
Watu wa Jumapili bwana wao ni Constantine, anaitwa Bwana wa.
Jumapili.
Kama una swali, ndio hiyo kiti hapo. Kama nimedanganya, kuja nikosoe. Wachungaji wote niliwaambia watajificha, watokelezee. Watokelezee, niliwaambia tu watajificha, watokelezee hapo. Nimedanganya, tokea. Swali uliza. Sabato ya Mungu ni Jumamosi, sio Sunday. Kama leo hii Nakuru ingekuwa ya wacha Mungu, Jumamosi kungekuwa kumekimya ka.
Wako kwa ibada. Sasa wamegeuza, badala waende kwa ibada Jumamosi, wanaenda Sunday. Na Mungu amesema Jumamosi, wanamwambia Mungu hapana, ni Sunday. Wewe ukiambia sawa, unajua sisi si watu wa sheria. Sisi si watu wa sheria kivipi? Nyinyi ni watu wa sheria. Kama nyinyi sio watu wa sheria, geuzeni mwanze kwenda Monday, watambue. Muko na sheria inaitwa Sunday law, sheria ya Jumapili ndio mnafuata ya mtu. Kuna sheria mbili, ya Mungu na ya mtu. Sunday ni sheria, na ndio unaona itawahi geuzwa, ama mgeuze ndio msikuwa wa sheria muende Wednesday, ndio tujue si sheria, ni sheria. Mtu gani ambaye anasema nimedanganya atokelezee? Kaa, mpe maiki. Habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Francis Dasha, wewe unaitwa nani?
Naitwa Joel.
Naitwa Joeli. Joeli, wewe ni Mkristo?
Ndio.
Asante sana. Swali yako gani?
Swali yangu ni hapo kwa kwenda kanisa siku ya saba, kwa nini tusiwe right hapo?
Si tumesoma tu, si nimekuonyesha vile mtu alibadilisha.
Sasa Seventh Day ndio wako right.
Wako light kabisa, tena Mungu ndiye mwanzishi wa ibada yao. Biblia ndio hiyo iko hapo. Kama nimedanganya proof.
Hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
Ni hivyo, Seventh Day wako light. Kwa hiyo, lakini kama wana makosa mengine wanayo. Warekebishe makosa yenye wako nayo, plus hiyo wako nayo, wafikirie ukweli wa Mungu. Si ati ya kwamba Seventh Day peke yake, siku ya saba peke yake inaokoa. Hapana. Haiwezekani. Kaa ndugu yangu chini kwa kiti. Mpe mic.
Jina yangu ni Peter Kariuki.
Peter Kariuki, habari yako?
Salama sana.
Mzima. Karibu sana. Swali yako gani?
Maana ya jina Mosi ni kusema
Ni kusema moja. Na Juma?
eh?
Juma nayo ni kusema nini?
Haya, Jumapili ni siku ya pili ya wiki.
Ngoja. Mimi nimekujibu swali umeniuliza na wewe nijibu. Mosi ni moja.
Na Juma,
Na si mimi ndio nimekuuliza, si unijibu?
si ndio nauliza?
Oh, kwa hivyo hiyo swali huwezi jibu.
Wewe unaniuliza swali yenye mimi nakuuliza.
Wewe umeniuliza mosi, nikakujibu ni one. Na mimi nikarudisha swali kwako, nikakuuliza na Juma
Haya, Juma ni jibu.
ni siku.
Juma ni jibu, ni jibu maana ya jina.
Juma ni wiki mzima, siku saba ndio zinaitwa Juma.
Kwa hivyo Mosi ni siku.
Moja kulingana na Waswahili, mosi ni one.
Na unajua hizi lugha zote ni za kuleta.
Ni za kuletwa. Sasa tuachane na lugha tuende kwa Biblia. Biblia inasema siku ya kwanza nini?
Mimi nilikuwa nataka tu kujua maana ya jina Mosi.
Mosi ni moja
Oh, kwa hivyo Jumamosi ni siku ya kwanza.
kwa Waswahili. Sawa eh? Lakini kwa Biblia sio hivyo. Kwa Biblia siku ya kwanza ni Sunday. Kwa hivyo ukija na Uswahili utapotea tu. Ayambe mike. Habari yako?
Mzuri,
Muheri wa afya.
uko salama kabisa.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Ernest Ngwili.
Ernest.
Yeah.
Swali yako brasa.
Wakolosai 2:16 inasemaje?
Mpe huyo. Mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au mwandamo wa mwezi au sikukuu au sabato. Mambo haya ni kivuli, bali mwili ni wa Kristo. Inasema hivyo.
Inamaanisha
Inamaanisha haya, mpe asome sasa nikuonyesha inamaanisha nini. Hiyo wanatumia watu ambao hawapendi kweli ama wenye hawaelewi vitabu vya Paulo. Haya, soma hapo.
Inasema hivi, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula
Inasemaje? Haya, mpe. Mtu asiwahukumu nyinyi katika nini?
vyakula.
Ukisikia mtu anaambiwa asihukumiwe kwa vyakula, ana hizo vyakula ama hana? Si ako na chakula tayari?
Unasema?
Anaambiwa mtu asikuhukumu kwa chakula. Kwa hivyo hiyo chakula uko nayo usihukumi? Si uko nayo? Kwa hivyo hiyo chakula usihukumi?
Usihukumiwe.
Haya, mpe endelee, twende ya pili.
au vinywaji.
Haya, mpe. Na vinywaji wasifanyeje?
Usihukumu.
Kwa hiyo vinywaji vyao, si ndio? Haya, mpe endelee.
Inaendelea kwa kusema hivi, au kwa sababu ya sikukuu
Hey, mpe. Na hiyo sikukuu yao wasihukumiwe kwa.
Kwayo.
Haya, mpe endelee.
au mwandamo wa mwezi.
Mpe. Hata hiyo mwandamo wa mwezi wao wasifanyeje? Wasihukumiwe. Kwa hiyo mwandamo wa mwezi.
Aya, mpe, endelea na ingine.
Au Sabato.
Mpe. Na hiyo sabato yao wasifanyeje? Maana wako na nini?
Inamaanisha watu wasihukumiwe.
Kwa sababu wako na nini?
Na nani ameambiwa asihukumu watu?
Mtu asiwahukumu watu walio na nini? Hapo imesema nini? Hapo imesema chakula, vinywaji, sikukuu, mwandamo wa mwezi na sabato. Mambo ngapi?
Ni kama hayo mambo hayajapewa nguvu. Hivyo ndio naelewa.
Andiko gani? Sasa nipe hilo.
Hilo hilo.
Hilo hilo. Hilo andiko alisema hivyo.
Hilo hilo.
Kwa mfano hapo imesema mtu asihukumiwe kwa vinywaji.
Ndivyo limeandikwa.
Kwa hivyo watu wakunywe chang'aa.
Hakuna cha mambo ya chang'aa hapa.
Na hapo haijasema kinywaji mtu asihukumiwe.
Hebu msomee elewe.
Usiwe na jaziba. Naomba andiko liko hapo, wewe uko hapo na mimi niko hapo. Sawa? Kwa hivyo usiweke jaziba kwenye andiko. Andiko lisome 2:16 Wakolosai. Anzia.
Mtu asihukumu ninyi katika vyakula au vinywaji.
Au mpe maiki. Hapo kuna vinywaji.
Tuongee kuhusu Sabato.
Oh, hutaki hiyo ingine.
Hii iko sawa bado hapo hujaniconvince.
Si tunaenda, si hapo kuna mambo matano. Kwa nini unateremka tu kule chini? Kwa nini hutaki hapa juu?
Iko sawa ya twende.
Sasa hapa imesema mtu asihukumu nyinyi katika nini? Katika vinywa.
Kinywaji mpaka Sabato.
Tutaenda kwa sabato, tumalizane na kinywaji kwanza. Kwa hivyo hilo andiko tukilitumia hivyo, tunywe chang'aa.
Haijasema tunywe.
Imesema mtu asiwahukumu nyinyi katika vinywaji. Kwa hivyo kuna mtu anaweza kuwa ni mkunywaji wa chang'aa, atoe hiyo andiko. Aseme Paulo amesema usituhukumu kwa kinywaji, tunywe chang'aa. Ako sawa? Eh?
Haiko sawa.
Hayo ametumia hiyo andiko vibaya? Si, ametumia vibaya, si ndio?
Nakuelewa. Sawa.
Sasa wewe pia na wewe umetumia vibaya kwa sabato. Sasa namuuliza Paulo. Paulo, wewe unaweza ukahubiria watu ya kwamba sabato hakuna ama wakatae? Mpe.
Na hapa kwa vyakula, Yesu aliposema kile kinachoingia sio kibaya, kibaya ni kinachotoka. Kuhusu chakula alimaanisha nini?
Kwa hivyo Yesu alisema kila kiingia unaweza kunywa sewage ama ikuingii.
Ingiacho. Hiyo ni common sense, huwezi kunywa sewage. Unakula chakula.
Kwa hivyo sewage inaweza kuharibi.
Sewage sio chakula brother. Sorry mchungaji.
Unaongelea chakula gani?
Chenye huliwa, chakula ni kitu kinachoingia kwa tumbo.
Kwa hivyo kuna chakula na vitu ambavyo si nini?
Tunaongea kuhusu chakula.
Basi kwa hivyo Yesu aliongelea chakula. Aliongelea chakula akasema hata kama ndio nasema hivi.
Chenye kinaongelewa hapa.
Kwa hivyo Yesu aliongelea chakula.
Chakula.
Ni nini kilikuwa shida? Kwa sababu watu waliambiwa hawajanawa nini? Hawajanawa mikono. Si hata kwamba walikuwa wanakula najisi. Walikuwa na chakula na sasa hawajanawa mikono. Hawa mafarisayo wanaanza kusema kwa nini wanakula bila kunawa mikono? Yesu akawaambia hiyo chakula nimeitakasa. Hata wakila bila kunawa mkono haitawadhuru. Alafu sasa akawatumia hiyo chakula bado kwa mambo ya kiroho. Akasema ndani ya moyo ndiyo kunatoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uzinzi, hayo ndiyo yamtiaye mtu unajisi. Bali kula bila kunawa mikono haikutii mtu unajisi. Hiyo ndio mfano wa Yesu. Kwa hiyo usitumie andiko hiyo ukule najisi, ule nguruwe, ule nini, hizo vitu ni najisi mpaka wa leo. Kwa hiyo usitumie. Sasa tuende kwa ile ya Paulo sasa. Paulo tunamuuliza sasa kuhusu Sabato yeye mwenyewe sasa. Mpe huyo 7:19 wa Korintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 7:19, pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasemaje?
7:19 inasema kutahiriwa si kitu
Paulo anasema kutahiriwa si kitu
na kutotahiriwa si kitu,
na kutotahiriwa si kitu.
bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Mpe. Paulo anasema watu wahifadhi nini?
Amri za Mungu
Amri za Mungu ni ngapi?
10.
Si ni 10. Ndani ya hizo 10 Sabato iko ndani? Si iko? Si iko? Si ni amri ya 4?
Iko.
Kwa hivyo Paulo anasema watu wahifadhi amri za Mungu ikiwemo mpaka nini? Ikiwemo mpaka saba. Sasa ona mpe huyu 32:15 Ayubu. Si unaona ananyamaza, ananyamaza. Kwa nini ananyamaza? Sikia hiyo andiko wewe. Kwa nini atinamuuliza ananyamaza hataki kujibu.
30 na
Maana najua akijibu atasema ukweli.
Sasa kwa nini amenyamaza? 32:15 Ayubu.
Inasema hivi 32:15, wameshangaa hawajibu tena.
Ehe. Ayubu. Ameshangaa ndio ajibu.
Wewe unaleta mashindano lakini
Si mashindano, mimi nimekuuliza andiko. Paulo nimetoa andiko, anasema kuhifadhi amri za Mungu.
sawa, wewe umenijibu, acha nikafunge kazi sasa.
Nikaku. Haya, Mungu akubariki. Mwingine mwenye swali? Haya, mpe maiki. Habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Gavana.
Swali yako gani?
Na swali yangu ni kwa kuwa Yesu alimsamea kahaba, sasa mimi naulizaga aje? Sasa mpaka wale makahaba wako kwa sasa juu wanafanya ukahaba, wataingia mbinguni?
Wakiacha ukahaba hawataingia na ukahaba wao.
Okay.
Wakimwamini Yesu na waache ukahaba wataenda.
Na mwizi je?
Hata mwizi bado.
Sasa swali yangu ilikuwa ni hiyo.
Mungu akubariki. Kama wewe unaiba, acha kuiba uende mbinguni. Aya, mpe huyo. Habari yako?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Kigen.
Kigen. Swali yako?
Yeah. Jana ulituambia Mungu alikuwa ni baba wa Yesu.
Ndio.
Na Joseph alikuwa baba wa nani?
Ni bado ni baba Yesu mlezi.
Yesu alikuwa na baba wawili.
Na si wawili tena wengi. Hata Ibrahimu ni baba yake bado, Daudi ni baba yake bado.
Aje sasa, aje sasa, aje.
Sasa kuna mambo ya kiroho na ya kimwili. Sawa eh?
Eh.
Katika kimwili yule Josefu alimlea. Katika kiroho Yesu alikuwa hata kabla ya Josefu mwenyewe. Kabla hata dunia hii haijaumbwa Yesu ako.
Sasa Yesu ni mkubwa kuliko mzazi yake, babake.
Ni mkubwa kuliko hata mzazi wake.
Ai. Haiwezekani.
Sasa hiyo utaelewa kwa nini, mpe huyo nikuonyeshe kwa nini huwezi elewa. 2:14 Wakorintho wa kwanza. Hiyo ndio sababu huelewi.
2:14 wa Korintho wa kwanza na inasema hivi 2:14, pumzi ya Mungu inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili
Ehe. Inasemaje? Ehe. Mwanadamu wa tabia ya asili
hayapokei mambo ya Roho
hawezi kujua mambo ya roho.
wa Mungu, maana kwake ni upuzi.
Kwa nini? Hey, kwake huyo mpe. Hiyo ndio sababu zaliwa, si ndio?
Sasa unataka kusema hiyo ni upuzi?
Si wewe kwako huwezi elewa, lakini ukizaliwa mara ya pili kwa roho utaelewa.
Iko sawa, iko sawa.
Si umeelewa? Sasa saa hii hata nishida hapo nikikufundisha utaelewa kitu. Kwa hiyo utaelewa. Haya, mpe maiki huyo. Habari yako?
Nzuri.
Muheri wa afya.
Niko heri wa
Umeingia.
nimekuja kidogo tu.
Asante, karibu sana. Swali yako, jina lako ni nani kwanza?
Richard.
Richard.
Yes.
Swali yako gani? Wewe kwanza dini yako gani?
Dini yangu mimi ni wa Mungu tu.
Hauna dini?
Sina dini.
Na mtu mwenye hana dini anaitwaje?
Kafiri hii.
Kwa hivyo wewe ni kafiri.
Kwa hivyo nitakuuliza maswali
Kabla hujaenda huko, kiswali utaenda. Kwa hivyo wewe ni kafiri.
kulingana na vile niko siendi kanisani, mimi ni kafiri.
Na unatumia kitabu gani katika ukafiri wako?
Hiki.
Hicho cha Biblia. Na unakifuata?
Na mambo
Hiyo kitabu ngoja kidogo. Mimi nataka ndio tukiingia kwa Biblia tujue tunaongea nini.
na kifada.
Unakifuata? Haya, swali yako.
Swali yangu ni unisomea Korintho wa pili, Korintho wa pili 3 kuanzia 6 mpaka 10.
Haya, mpe ya kusomea. Wakorintho wa pili, pita pita tu mama.
Naye ndiye aliyetushele
Amesema ngapi?
3:6 mpaka 10.
3:6 mpaka 10.
Inasema hivi,
Agano la Roho.
naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko bali wa Roho.
Toshelesha. Wa Agano Jipya. Basi.
Kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha.
Ndio. Twende.
Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, Nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya dhabihu ina utukufu, seuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Maana hata ile iliyotukuzwa haikukuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana.
Haya, swali yako.
Ikiwa imesemekana huduma ya roho, huduma iliyoandikwa kwa mbao, huduma hii inabadilika badilika, tena ina mauti. Sasa wewe unasema amri 10 ambazo ziliandikwa kwa mawe, kwa mbao za mawe haibadiliki, na hapa tunaambiwa inabadilika badilika.
Hebu mpe anzie tatu. Tatu tatu hapo. Hiyo ndio elewa blasa. Hapo anazungumzia hizo hizo amri zikihamishwa. Zinahamishwa kutoka kwa mawe zinaingia kwa mioyo ya nyama. Soma hiyo.
Mnajidhihirishwa kwamba
Mnadhihirishwa kwamba
mumekuwa barua ya Kristo
mumekuwa barua ya Kristo.
tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino,
Ehe. Hiyo barua ya Kristo haijaandikwa kwa wino,
bali kwa Roho wa Mungu
bali imeandikwa kwa Roho wa Mungu aliye hai.
aliye hai, si katika vibao vya mawe,
Haijaandikwa tena kwenye vibao vya mawe.
ila katika vibao ambavyo ni moyo wa nyama.
Ni hiyo ndiyo kubadilika, zinabadilika kutoka hapa zinaingia hapa.
Hapo imesema hiyo sheria ya kuandikwa kwa mbao inabadilika badilika. Tena sikia kidogo, ni barua ni ya mauti,
Ngoja kidogo tafadhali, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja, ni kweli ni ya mauti, hata mimi nakubali.
si ya roho.
Ile ni ya mauti, ile iko kwa zile bao ni ya mauti. Sasa imebadilishwa, sasa haijaandikwa kwa bao, imeandikwa kwa mioyo ya nyama.
Nisomee 10, nisomee hiyo 10 mpaka 14.
Kabla hujaenda 10, kabla tutaenda. Kwanza umekubali ya kwamba zinahamishwa, haziandikwi kwa wino.
Bado sijakubali.
Haya, mpe arudie tatu hapo ndio nakuwekea nje, maana mimi nakujua. Anzia, ngoja kidogo.
Nisomee hii.
Tatu utasomewa, lakini kwanza itoke hapo kwanza, ukubaliane na hapo kwanza.
Nisomee hii.
Ndio tuende tatu. Tutoe maandiko pararara na hakuna andiko unaelewa. Tatu tatu hapo. Kama hapo utakubali nje.
Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo
Mmedhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu.
tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino,
Hiyo barua haijaandikwa kwa wino,
bali kwa Roho wa Mungu
na imeandikwa kwa Roho wa Mungu aliye hai.
aliye hai, si katika vibao vya mawe,
Haijaandikwa kwenye vibao vya mawe.
ila katika vibao ambavyo ni moyo ya nyama.
Ni wa mpe maiki kwanza hapo, unakubali?
Imeandikwa kwa roho ya mtu, kwa roho ya nyama, kwa roho ya nyama, kwa roho ya nyama,
Inasemekana haiandikwi kwa wino. Unaona usikizi. Pale inasema haiandikwi kwa wino bali kwa roho. Sawa eh? Haiandikwi kwa mawe, bali kwa mioyo ya nyama.
ya nyama. Lakini ile ambayo inasemekana inabadilika badilika. Na tena sikia kwanza baba, ni ya mauti, lakini hii ya roho haibadiliki tena, si ya mauti.
Ngoja,
Ndio nakwambia unisomee sasa kuanzia 10 kuteremka mpaka 14.
Ngoja kidogo. Tutaenda 10, tutaenda 10 kabla tujaenda huko. 10 tutaenda. 10 tutaenda, hata 15 ukitaka tutaenda. Hakuna mahali tutasoma. Kwanza tukubaliane ya kwamba hapa Paulo kuna barua ya Kristo anayesema ya kwamba haiandikwi kwa wino na haiandikwi kwa bao kama ile za kule, inaandikwa kwa mioyo ya nyama.
Kwa mbao za mawe kama zile za nyama.
Si ni kweli?
Umesema vizuri.
Aya, twende sasa 15 yenyewe unataka sasa.
10 nimesoma, labda nianzie 11. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu zaidi sana, ile ikaayo ina utukufu. Basi kwa kuwa mnataraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika.
Ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba kuondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo utaji huikalia mioyo yao.
Ile sheria ya Musa inaposomwa, ile torati ya Musa inaposomwa, utaji ule ule uliofunika utukufu wenye ulikuwa uking'aa kwa Musa unawafunika roho zao hawasikii. Ila hiyo ya roho inaposomwa inafanya nini? Wanaielewa.
Hapo kwanza imekusemekana ya kwamba kuna ile agano la kale.
Hiyo ndio hawaelewi.
Hiyo agano la kale ni gani?
Amri 10 zinapopatikana 20 kitabu cha Kutoka.
Aha, tumeenda vizuri kabisa. Na agano jipya
Agano Jipya ni hii sheria ya roho.
ni gani?
Soma kitabu cha Waibrania.
Waibrania ngapi?
Waibrania 8 kuanzia 6 mpaka 10 na nini? 10 mpaka
Aya, twende. Naona uko sawa.
13.
Ni hivyo hivyo hivyo. Hapo hapo, lakini ukisoma 8:8 mpaka 10 kwa sababu ya muda. Point yako itakuwa imeingia hapo.
Inasema hivi, maana 8:8 inasema hivi, maana anasema hivi, amlaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitatimiza nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
8:8 mpaka 10. Ama alaumupo. Ndio. Nini? Kumbe hapo kuna agano jipya, si ndio?
Naam, halitakuwa kama lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu
Aya, twende. Kwa nini? Agano lile.
hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Twende. Twende.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao,
Jipya sasa. Nitafanyaje? Na nitafanyaje? Haya, mpe maiki.
nao watakuwa, anasema mpaka 13, nao watakuwa watu wangu, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo hata mkubwa wao.
Haya, mpe. Haijafika?
Anasema mpaka 13, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kukua kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka.
Haya, mpe maiki.
Agano la Musa ambalo limeshakuwa kuukuu, ambalo ukisoma utaji unafunika uso wako, imekuwa kuukuu, na ikisha kuwa kuukuu, iko tayari na kutoweka.
Ni kweli kabisa, hata mimi maiki ni yako.
Na limetoweka.
Maiki ni kweli, nimetoweka kweli, hata mimi nakubali. Swali kwako sasa.
Uli
Amesema sheria ama ile agano jipya, nitatia sheria zangu katika mioyo
yenu
na katika mioyo yao nitaziandika.
yao.
Haya, nipe hizo sheria ambazo zinaandikwa ndani ya moyo sasa.
Luka 16 kuanzia 16 mpaka 10 mpaka 20.
Haya, twende. Ziseme hizo ndio sheria. Haya, mpe. Luka 10 na ngapi?
16,
Haya, twende. Mosmos.
Luka 16:16. Acha tuone sheria za moyo ziko wapi.
Sheria hizo zimeandikwa ndani ya moyo sasa.
Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Twende.
Lakini ndio hiyo nasoma 16:16 Luka. Tubadilishe ama?
Na swali yangu ukumbuke, kwa ile andiko unaenda, sheria hiyo inaandikwa kwenye moyo. Sheria hizo za Mungu zinaandikwa kwenye moyo ni gani? Hiyo ndio nataka unijibu hapa.
Oh, amesema tubadilishe kidogo. Naona ile haisemi hivyo. Twende katika Mathayo 19.
19:16.
Haya, 19:16.
Haya, twende.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Ehe. Twende.
Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari za wema?
Ehe.
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Ehe. Ndio. Akauliza.
Akamuuliza, zipi?
Ehe.
Yesu akajibu, ni hizi: usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
Twende. Usiue. Aha. Aha. Ehe. Ehe. Twende.
Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena?
Haya, mpe maiki. Ni hizo.
Unasikia vile huyo Yesu anasema, huyo mwanaume anasema Yesu anamwambia ushike sheria.
Nimekuuliza swali gani?
Sikia kwanza, mwanaume anauliza vizuri, anajua vizuri sheria ni 10 na anasema sheria zipi? Akauliza ni sheria hizi ni zipi? Akachakua Sabato hakuna, mheshimu Mungu Baba hakuna, kila kitu hakuna, amebadilisha zingine. Kwa sababu nimekuambia ile sheria inabadilika badilika. Akarudi akasema hivi tati.
Kabla hujaenda hapo hapo.
Wane sikia, siendi. Akarudi akasema hivi katika kitabu ya
Usitoke hapo. Hilo andiko kwanza tuelewe. Sikimbia kimbie.
si ndio
Mimi nakujua. Sasa hapo andiko limesema hivi. Yesu ameulizwa na mtu, nifanye jambo gani jema ndio nipate uzima wa milele?
wa milele
Akaambiwa sishike nini?
amri.
Amri zikatajwa ngapi hapo?
Yeye kwanza mwanaume akauliza amri zipi? 18. Akachaguliwa amri ya Sabato hakuna, ile kuheshimu Mungu Baba hakuna, kila kitu. Sasa wewe kusema ati sikia kwanza, wewe kusema ati Katoliki ilibadilisha sheria, sheria zilibadilika zenyewe hapo.
Ngoja kidogo. Usiongee sana. Aha, kwa hivyo hilo andiko Yesu ambaye anasema hapo ya kwamba ni amri usiue, usiibe. Hakuna sabato, si ndio?
Sabato hakuna hapo.
Hakuna usishuhudie, hakuna usitengeneze sanamu.
Hakuna.
Hakuna usiwe na Mungu mwingine.
Hakuna.
Kwa hivyo saa hii watu wakuwe na Mungu mwingine.
Na imebadilika.
Ngoja kidogo.
Sisemi hivyo.
Haya basi.
Sheria useme wewe ukisema sheria ilibadilika.
Andiko, ngoja kidogo. Ngoja. Naomba hivi. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ndio nakuuliza hiyo sheria akatoa Sabato ilibadilika.
Naomba tuende polepole. Huyu mtu amesema hayo nimeyashika tangu utotoni. Ni gani hayo?
Kwanza alisema hayo
Jibu swali. Yesu wakati alipotaja hizi amri, huyu mtu alisema hayo nimeyashika. Gani hayo alikuwa ameshika?
ameshika amri ambazo Yesu alikuwa ametaja pale.
Zilikuwa ngapi hizo amri huyu alikuwa ameshika?
Tu aliuliza ni zipi?
Kwa hivyo huyu mtu ambaye Yesu anasema, huyu Yesu ambaye anasema, anamwambia ni hizi, huyu anasema nimezishika.
Amesishika. Na Yesu akamhesabia.
Zilikuwa hizo, zilikuwa hizo hizo Yesu alitaja.
Hizo ndio siku hapo peke yake.
Hakuna zingine.
Lakini zingine hakuweka hapo.
Haya, mpe nikuonyeshe vile Biblia inasomwa. Kumbe mnasoma Biblia upside down.
Zingine hakuweka hapo.
Mpe huyo. Usifikirie kama amri zimetajwa tano, hizo zingine zimeondolewa.
Alafu anafaa tueleze kama hizi ndio Yesu anataja za kwanza, yeye alikuwa anashika gani wakati hizi ndio za kwanza?
Sasa hizo anasema Yesu ndiye amebadilisha. Sasa mimi nataka nimpe andiko nyingine linataja amri hizo hizo bado na linaongezea kama kuna amri zingine. Inakuwa ni mfano tu. Ni vile hakutaja zote 10. Akataja zile alitaja na akajua tu zimetolewa kwa zile amri 10. Hizi amri 10. Maana Yesu hawezi kuja akatoa. Sasa nisaidie kitabu cha 13:8 Warumi. Hapo Paulo anataja hivyo hivyo, lakini anamalizia kusema kama kuna amri nyingine. Si ati ya kwamba tuseme ni hiyo hiyo tu. Maana ametaja hizo.
Warumi.
Sasa kulingana na udugu ile ya kusema usiwe na Mungu mwingine, Yesu aliondoa.
Sasa unaweza kuwa na miungu mingine hatari sana.
Soma andiko.
Usiabudu sanamu, hiyo ni kweli.
Hiyo Yesu aliondoa. Wewe weka.
Kwa hivyo ukiamua kuabudu kiti sawa. Bala. Haya, Warumi.
Na yeye bado anasema ni kafiri. Sasa sijui anatetea Catholic akiwa nani kwa Catholic.
Hiyo kali.
Haya, soma 13:8 Warumi.
13:8 Warumi inasema hivi: msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
Inasemaje? Aha.
Kwa maana
Hey.
anasema ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Ehe. Tuende.
Maana kule kusema usizini,
Usizini.
Haya, soma andiko 13:8 Warumi. Ukisikia mahali mtu ametaja kwenye Biblia amri kama mbili, amesema amri kama tatu, usifikirie ameondoa hizo zingine, iwezekana. Soma andiko.
Ndiko linasema hivi, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendapo mwenzako umetimiza sheria.
Kwa nini? Aha.
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yeyote.
Mpe. Hapo ametaja ngapi?
Tena amekata hizo zingine. Ametaja kadhaa, amekata hizo zingine. Sasa wacha nikwambie kitu kimoja. Alisema katika ile kupendana kuko na hizi sheria, na akahesabu 1, 2, 3. Kwa hivyo katika kule kupendana hizo sheria ndio ziko, hiyo ingine hakuna. Na ikiwa hakuna, ndio hivyo nakwambia kupenda ndio kutimiza sheria hizo.
Hapo amesema hivi, ametaja ngapi?
Usizini, usiue,
Alafu akasema kama kuna amri zingine.
sheria zingine. Lakini kama anatashwishi kama kunazo ama hakuna, tu asishiki.
Sasa wewe unaona kama iko ama hakuna?
Akasema na sheria zingine, lakini sasa anasema kama ana swali la utashwishi kama kuna sheria kama hizo ama hakuna.
Sasa hapo ametaja ngapi?
Ametaja sijui tatu
Kwa hivyo hizo ndio ziko tu.
katika upendo.
Ndizo ziko tu.
Katika upendo
Na ukimpenda Mungu, maana hiyo ni kumpenda mwenzako.
lazima kwanza upende mwanadamu mwenye unaona.
Ndio nasema hivi, kupenda mwenzako, jirani yako, ametaja hizo.
Sikia kwanza, sikia baba.
Na kupenda Mungu unashika gani?
Kupenda Mungu inaonyesha kwa kupenda mwanadamu uko naye, ndio ukishapenda huyo mwanadamu ndio ujue unampenda Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu haumuoni na uwezo ukampenda kama humuoni.
Ni kweli. Sasa mimi nauliza hivi, hapa kuna
Lazima upende mwanadamu mwenye unaona na macho, kwa sababu sikia kwanza, ndio sababu unaambiwa usizini, kwa sababu jirani yako unampenda, utasiniki na bibi yake. Usiue, jirani yako unampenda, utauaje? Ndio sababu kama unapenda hao, sasa unapenda mpaka na Mwenyezi Mungu aliyeumba yule mwanadamu mwenye unapenda.
maiki ni yako bado. Hapa kuna amri ya kwanza inayosema hivi, usiwe na Mungu mwingine. Saa hii mimi nikiwa na Mungu mwingine hapa, kuna mwanadamu nitakosea?
Mwanadamu, hakuna mwanadamu nimekosea.
Jirani yangu. Haya. Nikiwa na sanamu nimekosea mwanadamu? Nikikataa Sabato nimekosea mwanadamu?
Hakuna mwanadamu nimekosea.
Nikitaja jina la Mungu bure nimekosea mwanadamu?
Hakuna.
Na nikizini,
Ukizini umekosea mwanadamu.
nikiwa
Umekosea mwanadamu.
haya, mpe huyo nikufundishe sasa. 22:32 Mathayo. Hiyo ndio shida yako, hujui. Kuna kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, zile nne, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako, zile sita. Hiyo ndio kweli wa Biblia. Zile nne ukivunja ni Mungu tu, hizi sita ukivunja ni jirani. Kwa hivyo amri ni mbili. Hiyo upendo ni amri mbili. Soma andiko hiyo.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea.
Akawaambiaje? Unasoma ngapi?
22:29.
Hebu ni 32.
32 inasema hivi. Mimi anasema hivi, mimi ni Mungu wa Ibrahimu.
Anzia ngapi?
Oh, basi tuanze ile ya 37.
12. Kuna mahali Yesu anaulizwa amri gani ya kwanza? Alafu anasema ni
Anasema hivi, Mwalimu, katika Torati ni ipi amri iliyo kuu?
ndio. Ndio. Yesu anaulizwa hapo, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Akamwambiaje? Twende.
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Na maliza.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii,
Na ya pili yafanana nayo, nayo niyo hii.
mpende jirani yako kama nafsi yako.
Maliza.
Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Zinafanyaje? Na nini? Na manabii. Ukweli wa maneno, hizo amri mbili zinabeba zile amri 10. Ukipenda Mungu, amri nne unatii zile za kwanza. Ukipenda jirani unatii hizi sita. Ndio inakuwa imeshikanishwa na amri mbili, kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako.
Si ati ya kwamba Yesu alitoa amri ikabaki tano. Mpe mic. Umeelewa?
Yesu mwenyewe ndiye alikuwa akifundisha. Hakuna mtu mwingine tumeuliza Yesu mwenyewe akifundisha na akabadilisha.
Aya, kama sasa kama hujaelewa hapo, ulize swali lingine. Hatuwezi kaa hapo.
Na sheria inasema hii amri ilikuwa inabadilika badilika, inabadilika na sheria ya mauaji.
Wakuelewa ameelewa. Ah, ni sawa. Mwenye ameelewa ameelewa. Una swali lingine? Kama kuna mtu ameelewa ameelewa. Kama wewe ameelewa hivyo umesema sawa. Hatuwezi shida hapo tu. Nafikiri kuna shida hapo tu. Alibadilisha. Kwa hiyo kitabu tumesema watu wanasikia. Haya. Kuna mwingine? Hata nafikiri tutamalizia hapo, maana hatutaki kufunga na usiku usiku. Mungu wa mbingu aweze kuwabariki, awalinde, awaonekanie mwendapo na mrudipo, baraka zake Mwenyezi Mungu ziweze kuwa adama. Wacha tuombe ndio tuweze kumalizia. Msomaji omba.
Haya, tena tuamini na tuombe. Baba yetu mpendwa tupendaye, ni asante kwa nafasi hii ya kipekee ambao umetupa neema na zaidi ya mno ukatuwezesha na hekima kwa ajili ya kuweza kukumbushana maneno yako. Hebu yawe yenye manufaa kwa wasikilizaji, zaidi ya mno uweze kuwasaidia katika kila jambo wanapofanya, wanapotafakari kufanya uamuzi. Utulinde, ututunze kulingana na ahadi zako. Naomba haya machache kupitia katika neno la mkombozi wetu. Amen.
Amina. God bless you na good night.